Naongea hivi kuhusu watu ambao wako na mapikipiki, mabodaboda wote. Najua kuna kampuni nyingi za kutoa mikopo za bodaboda. Na nataka niwatahadharishe tu kitu kimoja. Ni sawa, inaenda 40,000, 42,000, elfu sijui 30, sijui elfu kumi na ngapi, unatoa unapewa pikipiki la mkopo. Nataka niwaambie kitu kimoja chenye nimegundua, manake naona hii inapatia watu stress, maana hatutaki kunywa dawa za pressure. Tunataka tukae sambamba, tukae na maisha venye yalivyo. Pikipiki, wewe unatoa elfu zako 40 umechukua kwa chama, uchukue ile pikipiki umpatie mtu akuletee hesabu ya shilingi 400 ama shilingi 300 hapa. Kama kwa mfano kama Kenya, mtu unampatia pikipiki akuletee shilingi 300, 400 na umechukua ya mkopo. Wewe sasa hiyo pikipiki umechukua ya nini? Manake at the end of the day hakuna pesa utaletewa na huyu. Na hiyo pikipiki ukienda nayo hivyo mpaka mwisho itakuja kukushinda wewe, nakwambia kweli. Nakwambia itakuja kukushinda kwa sababu hakuna pesa unaletewe. Ulinunua upate faida, ati aendeshe mpaka ikiishiwa, sasa hiyo ndio faida yako. Basi siku itaishiwa venye itakuonyesha mashimo, hautaamini unless upate mtu ako careful, mtu ako makini. Huyo mtu ako makini ndio ataiendesha, lakini si rahisi. Kwa nini? Kama unataka pikipiki kuletea faida, nunua cash. Manake hata pale unachukua kwa mkopo, zile kampuni za kukopa zenyewe zimekuwa hivi hivi. Kampuni inakulipisha pikipiki mpaka 300,000, utashindwa? Ni gari hii inalipishwa hivi ama ni nini? Mkuwe makini sana. Heri uchukue pesa uende ukachukue pikipiki second hand, hata kama ni 60,000, 60,000, 60,000 peke yake, uchukue second hand ambayo iko katika condition nzuri, basi hiyo peane ikuletee 400 kila siku, utapata pesa yako vizuri, ambayo pesa itapelekwa mahali pengine na utatumia kwa muda mrefu, kuliko uchukue 40,000 na hiyo pikipiki ije ichukuliwe ni watu, ije ichukuliwe ni watu wa Mungu, ije ichukuliwe ipelekwe kule ndani, basi utakuwa umepatia faida nani? Wale wenye zile kampuni utakuwa umepatia faida. Umepoteza 40,000, pengine umechukua za mkopo, uanze kwenda mbio tena kwenda kuuza ng'ombe yako, kuanza kutafuta pesa ulipe ile pikipiki. Sasa ni tukue makini wenye tunachukua pikipiki. Mtu asikushawishi achukue pikipiki ya mkopo nilete hapa. Kama unachukua umpatie mtoto wako ajitegemee, mchukulie. Na ukimpatia ajitegemee pia naye itakuja chukuliwa, alafu utaanza kusikia uchungu tena. Maana itachukuliwa na atakuwa na pesa. Si rahisi venye mnafikiria kama ABCD. Angalieni vitu venye mtakavyovifanya. Hata tuktuk, enda angalia tuktuk ya second hand mzuri ya 200,000, 300,000. Chukua hiyo. Ile mpya ukienda kuchukua kule ulipe 100,000 na ulipe 1,300 kila siku ama 1,200, itakushinda njiani rafiki yangu. Maanake utakuwa upate chochote. Itakushinda, na sasa kwenda na ulitoa 100,000 ije ichukuliwe iende, itakuwa ni huzuni mkubwa sana. Utaona 100,000 yako heri hata ungeanza kulipia kashamba mahali. Tuangalie na tuchanuke, tusije tukawa tunapoteza, tunafaidisha hao watu wenye pesa. Sisi tuko watu wa chini. Umeng'ang'ana umepata laki yako moja, fikiria la kufanya nao vizuri. Fikiria, usishawishiwe na mtu. Tulisema ni wewe mwenyewe fikiria mambo yako kwa akili yako na uende uyafanye. Na kama umeona ni hivyo hivyo ufanye, enda ukachukue. Ukifeli ndio utajua kweli hapa nimefeli. Lakini nimewaambia hivi, chukua sekondari nzuri 60,000, 50,000, hiyo ifanyie kazi. Itakupatia faida siku, siku nyingi. Ile mpya ni nzuri kabisa, lakini sasa utaletewa nini wewe? Ile pesa inatolewa pale inalipa ile kampuni yote, inalipa ile kampuni yote. Haya, mwende mpaka miaka 2. Hiyo utakuwa umelipa pesa ngapi? Karibu 300,000, 200,000 na unalipa pikipiki. Sasa nawatahadharisha, mkae chonjo, msije mkasema sikuwaambia. Hivi vyote nawaambia ni out of experience, ni kupitia experience yenye nimekuwa nayo mimi. Nawaambia msije mkaambiwa ni wewe nikiambia, utaiona tu ikiendaenda pale, lakini hata ule mwenye umempatia ukimwambia akubebe atakulipisha. Na jioni utafika mahali utamwambia lipa huko, enda ukale. Hakuna pesa utapata mpaka hiyo pikipiki iishe kulipiwa ndio uipate. Otherwise pesa zako utakuwa umezitoa, na kuna uwezekano ikija kuisha kulipwa hiyo pikipiki iwe imeisha kabisa, itakuwa haina faida kwako tena. Chukua sekondari nzuri tu, iwe ni yako na kuletea pesa yako kila kitu, bora iko katika condition nzuri. Chukua sekondari, itakufaidisha zaidi. Manake utakuja kwanza, utahuzunika sana, utabaki ukilipa loan na tukutuku ilienda na ulichukua loan ili kufaidisha. Na kama utachukua hiyo ya loan, basi kufa nayo wewe mwenyewe. Endesha wewe mwenyewe, usipatie mtu. Endesha kama ni pikipiki, endesha wewe mwenyewe, utafutie familia yako wewe mwenyewe. Na ukuwe serious, si kuchukua pikipiki ama tuktuk alafu wewe unabeba sare. Unabeba. Shida yetu sisi wanaume ni ushawishi, tulisema wanawake wako, lakini tuwekeni mikataba na macho yetu. Na mabibi zetu pia watuwie radhi. Watuweke mkataba na macho zetu. Wakiona tumewabeba waseme tunawabeba ati tuende wakatupatia nyama. Wajue tu ni kazi kama zile zingine. Lakini wanaume ni muwe chonjo. Hizi vitu pikipiki, tuktuk, basi, matatu zote zinaendeshwa ni wanaume wengi 90%. Lakini tukue chonjo. Barabara hii imechafuka, si uchafuka ati kuna uchafu, hapana. Vishawishi viko vingi barabarani bwana. Viko vingi baba. Tukifikiria chenye tulipewa na Mwenyezi Mungu mikononi ni mwanamke. Hiyo ni tujihadhari, tuweze kudumisha ndoa na tuweze kujiwekea, manake kwa leo na kesho.